Kenya imetangaza visa vipya 17 vya virusi vya corona na kufikisha idadi ya jumla kuwa 320 nchini. 12 ya visa hivyo ni kutoka Mombasa, huku vitano vikiwa vya Nairobi.
With regard to gender, 9 are males and 8 are females, and they are aged between 22 to 60 years of age. And on a positive note, we are glad to inform you that 6 patients have recovered and have been discharged. And therefore, we now have 89 as the number of recoveries in the country.
Wizara ya Afya imepima sampuli 668 ndani ya saa 24 huku 478 ya sampuli hizo ikiwa kutoka Nairobi, eneo ambalo linaongoza kwa maambukizi ya virusi vya corona.
Nairobi still stands as the highest burden of disease county, and so far we've run 478 samples in Nairobi County. From the samples collected today, we have 17 persons who have tested positive.
Kenya imefunga mipaka yake na mataifa mengine kwa maana kuwa hakuna safari za raia wa kigeni ama mtagusano na mataifa ambayo yamenakili idadi kubwa ya maambukizi. Lakini kila kuchao maambukizi yanarekodiwa nchini. Hivyo basi maambukizi ni miongoni mwa Wakenya kwa Wakenya.
And it is important to emphasize the fact that they were picked by our surveillance teams means that these people were living within our communities. And fellow Kenyans, the evidence that is coming in from our testing shows us that indeed local transmission has been established.
Yamkini Wakenya wanaamini kuwa kuosha mikono na kuvaa maski ni suluhu ya kumaliza jinamizi, lakini wizara inasema nini?
We have, however, fellow Kenyans, noticed a worrying over-reliance on sanitizers. While sanitizers are effective, soap and running water is the best for fighting this disease. People must therefore start prioritizing washing hands and only sanitize in conditions where sanitizing would be useful. And this has been elaborated in our communication and in our guidelines.
Mombasa na Nairobi ni kaunti ambazo ni vitovu vya maambukizi ya COVID-19. Nayo Mandera, baada ya kuanza kuchupa kwa maambukizi, kazabwa kizuizi cha usafiri kuingia na kutoka kama Nairobi, Mombasa, Kwale na Kilifi, ambazo sasa ni dhambi kuvuka mipaka yake. Hofu inachemka Mombasa, kwani Gavana Ali Hassan Joho anataka serikali itangaze hali ya hatari na kusitisha shughuli zote kikamilifu katika kaunti yake na watu kukaa nyumbani. Laban Shaban, KUTV.